بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله، وصلواته على سيدنا محمد خاتم النبيين وسيد المرسلين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من اجتهد وأصاب فله أجران ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. أما بعد، tukiendelea madarasa haya ya Alluma cha Sheikh Shirazi rahimahullah ta'ala alayhi wa nafa'ana Allah biulumihi fi ad-darain. Tumefika bado katika maelezo ya amri na tulianza mabhath yani amri ikija kwa time, ikija na imefungamanishwa na time. Tamam, tukazungumzia mwisho kuwa lazima mtu atie nini azma. Kisha asema Sheikh wagala Abul Hasan al-Karkhi, na akasema huyo Abul Hasan al-Karkhi, manake bado haya masala ambayo atayazungumzia yahusiana na yale, yani time ya swala ikiingia, je, tutasema lazima aswali mwanzo au atie tu azma kisha baadaye ataswali? Na mtihani ama khilafu ya maulama iko katika maelezo yetu kuwa alwajib la yajuzu tarkuhu, kitu kikiitwa ni wajibu basi la yajuzu tarkuhu, hufai kukiwacha. Sasa tukisema swala ni wajibu, lakini bwana si lazima ufanye mwanzo wa time. Sasa vipi ni wajibu na waweza kuiwacha mwanzo wa time uje uifanye baadaye? Hapa ndo mahali al-ishkal, hapa ndo mahali al-ishkal. Ukiwa utakumbuka kaida kama hii ama mahali al-ishkal, hapa ndo utajua kwa nini hii khilafu yote. Manake taarifu ya wajibu ni kuwa mtu yuwapewa thawabu akifanya na yupata dhambi asipoifanya. Maana yake ni kuwa hufai kuiwacha. Hufai kufanya nini? Kuiwacha. Sasa nyinyi mkisema kuwa swala ni faradhi tangu wakati kuingia, kuanzia mwanzo, waweza kufanya kuanzia mwanzo au baadaye, haina neno. Utasema vipi ni wajibu na wewe una ruhusa ya kuichelewesha? Kama una ruhusa ya kuichelewesha, yani ule wakati wa kwanza una ruhusa ya kuiwacha katika ile wakati wa kwanza, kama ambaye umesema, kwa hiyo swala ule wakati wa kwanza si nini? Si faradhi. Hapa ndo mahali al-ishkal. Asema Sheikh wagala Abul Hasan al-Karkhi, asema Abul Hasan al-Karkhi, na huu ni katika Ahnaf, madhehebu ya al-Imam Abi Hanifa. Asema yataallaqu al-wujub ahad shay'ain au bi ahadi shay'ain, kuwa uwajibu ule tuliosema uwajibu wa swala au uwajibu wa chochote unataalaki na moja kati ya mambo mawili, unataalaki na moja kati ya nini? Kati ya mambo mawili. Yani hapo ndo tutasema hili jambo ni wajibu. Tufahamuni vizuri. Asema Shekhe, imma bil fi'li, yani akisema imma bil fi'li ni ukianza lile jambo, yani kwa kitendo, kuwa ukianza lile jambo ndo lile jambo twaliita ni wajibu. Anachomaanisha kwa mfano swala ya dhuhuri, kabla ya uanze kufanya kile kitendo haitwi ni wajibu. Kabla uanze kuswali ya dhuhuri kwao wao hawaiti ni nini? Ni wajibu. Bali ukianza tu, ukiingia tu kwenye swala, manake haifai kuvunja ile swala ikiwa ni ya lazima. Taban kwa madhehebu yote, ikiwa swala ni ya lazima hufai kuivunja, wala tubtilu a'malikum, sio? Lakini Ahnaf wasema hata sunna hufai kuvunja. Almuhim, turudi ni kuwa swala ile ya dhuhuri ukishaingia ndo sasa yapewa hukumu ya kuwa ni wajibu, anachosema hapa Al-Karkhi. Ama kabla ya kuingia haitwi kuwa ni wajibu. Tamam, asema imma bil fi'li, imma ni kwa fi'li, yani ukianza kuifanya ndo sasa twaita ile swala ni nini, imekuwa ni wajibu. Au bi an yadhiqa alwaqt, au bi an yadhiqa alwaqt, au kwa kudhikika kwa wakati. Kwa hiyo kuna hali mbili tutasema khalas, ile swala ya dhuhuri sasa imekuwa ni wajibu kwa ile maana ambayo tumekusudia kuwa hufai kuifanya nini, kuiacha. Hali ya kwanza ni ukishaianza ile swala, ukishaianza ile swala tutasema khalas, sasa hufai tena kuiacha, kwa hivyo imekuwa faradhi kamili. Au jambo la pili ni ule wakati uliobakia uwe ni mchache, umedhikika sana, yani wakati uliobakia watosha swala peke yake, tutakwambia khalas, sasa hufai tena kuiacha. Lakini ule wakati ambao ulikuwa ni mwingi, wakati ulipokuwa mpana, bado wakati ni mpana, saa zima bwana, hatuiti ile dhuhuri ni wajibu. Kwa sababu gani? Wewe waweza kuswali naweza kuiwacha, kwa hiyo haitwi wajibu. Hii ndo mahali ishkali kama tulivyoeleza.
Kwa sababu gani ametumia, yani amesema vigezo hivi vile, asema kwa ajili watu waambia maulama, lianna alwajib huwa ma la yajuzu tarkuhu, kwa sababu wajibu ni kitu ambacho hufai kukiwacha, na imehakikika taarifu hii ama maelezo haya ya wajibu ya kusema kuwa ni kitu ambacho hufai kukiwacha, taarifu hii imekuwa hakika ukianza kile kitendo au ikiwa wakati umefanya nini, umedhikika. Tamam. Nafikiri hapa iko wazi hali ya kwanza ama kauli ya kwanza, kauli ya huyu Abul Hasan Al-Karkhi. Asema wagala akthar ashabi Abi Hanifa, wagala aktharu ashabi Abi Hanifa, na wengi katika watu wa Abu Hanifa katika ashabi zake wasema yataallaqu alwujub bi akhir alwaqt, kuwa ule wajibu umetaallaq, umefungamana na time, wakati wa mwisho, yani ule wakati ukiwa umedhikika. Hawa sasa wametofautiana na Al-Karkhi, wametofautiana na nani? Al-Karkhi. Kuwa kwao ile ya kwanza wao wameiondoa, wamesema tu wakati ukishakuwa dhiki sasa ndo tutasema kile kitendo nini ni wajibu. Tamam, kwa sababu hufai kufanya nini, kukiacha. Haya, kisha sema wakhtalafa haulai. Sasa hawa sasa waliosema hizi akwali wakatofautiana fi man salla fi awwal alwaqt, kulingana na mtu yule ambaye answali wakati wa mwanzo, mwanzo wa wakati. Mashallah, dhuhuri ingia saa 6:30, answali saa 6:35. Je, amfanya faradhi au amfanya sunna? Utasemaje? Swala yenyewe ya dhuhuri haijajulikana ni faradhi. Sasa utasema amfanya nini? Amfanya sunna au amfanya faradhi? Nafikiri kama tuelewa mahali al-ishkali, utaelewa kwa nini natumia alfadhi hizi. Adhuhuri sote tunajua ni wajibu, lakini sasa yule aliyoswali wakati wa kwanza ni kuwa alikuwa na ruhusa ya kuichelewesha ile swala, na faradhi asili yake ni huna ruhusa ya kuichelewesha. Shaelewa? Sasa vipi huyu tutasema adhuhuri answali faradhi na alikuwa na ruhusa ya kuichelewesha? Manake ruhusa ya kuchelewesha ama ruhusa ya kuacha kitu ile ni ruhusa ya sunna. Hapa ndo mahali al-ishkal. Na hawa maulama wa usuli wao ni mudagigin, yani wao mashallah zile alfadhi zile taarifati wamezipanga kisawa sawa ili kusije kukatokea vipenyezo, yani watu wasije wakafahamu mambo, la bali wamefanya tadgigat katika hududi, katika kueleza zile hududi zao, kueleza yale masaili yao wameeleza yani kwa tahdid ili ifahamike sawa sawa kwa yote yani ambaye atasoma sawa sawa. Almuhimu asema shekhe, hawa wakatofautiana kwa yule mtu ambaye ameswali mwanzo wa wakati. Semaje? Faminhum man qala, miongoni mwao kuna waliosema anna dhalika naflun, yani mtu akiswali mwanzo wa time, wewe dhuhuri ikiingia ile time yake wewe ukaswali, ile yaitwa ni sunna. Sunna vipi bwana? Na hii ni faradhi. Asema fa in jaa akhirul waqti, kisha ule wakati wa mwisho ukija, walaysa min ahli alwujubi, na huyu mtu si katika watu wa wajibu, yani labda bado hajabalighi. Shaona, bado hajabalighi, kwake si katika watu wa wajibu. Tamam. Walaysa min ahli alwujubi, asema fala kalama fi anna ma fa'alahu kana naflan, bas hakuna maneno, hakuna maneno kuwa lile alilofanya ni sunna. Hii haina wasiwasi, haina wasiwasi, lilikuwa ni sunna, wote hapa wakubaliana. Asema wa in kana min ahli alwujubi, na ikiwa yeye alikuwa katika watu yani ahli alwujubi, yani mwisho wa time ulipofika yeye ni mtu baligh kutoka mwanzo, labda yeye ni mtu baligh, kwa hivyo khalas, yeye lazima alikuwa afanye nini? Aswali. Kisha afwan, kisha akaswali mwanzo wa wakati, time ikija mpaka ikidhikika mpaka ikiisha, tutasema haya, sasa hapa ndo kuna maelezo, hapa ndo kuna maneno. Asema wa in kana min ahli alwujubi, na ikiwa huyu mtu ni katika watu ambao ilikuwa swala kwao ni lazima. Asema shekhe, manaa dhalika naflu alladhi fa'alahu min tawajjuhi alfardhi alayhi fi akhir alwaqt. Asema ile nafli alofanya, ile sunna alofanya ilizuia yeye alipoifanya ile sunna ikazuia yeye kufanyiwa taujih, kuletewa khitabu ya lazima, kuletewa khitabu ya lazima akhir alwaqt. Alipofanya ile sunna, tunasema hii sunna sasa ikazuia ile khitabu ya kuja kumwambia sasa nenda kaswali faradhi. Tamam. Kwa hiyo wao wasema mwisho wa wakati kuswali adhuhuri ndo faradhi. Kwa hiyo ukiswali mwanzo wa wakati ile ni sunna, na hii sunna inasimama mahali pa faradhi, yani gama naflu magama alwajib. Hii sunna imesimama mahali pa nini? Pa wajibu. Na haya yote ni kuhepa kusema kuwa swala. Angalia hapa kuna manake kuna tanafi. Hii yote hii, kwa nini hii takallufu yote?
Kwa nini hii takallufu yote? Ni kuwa wanataka kuhepa kusema kuwa swala ni wajibu wa mwanzo wa wakati, lakini wakati huo huo waweza kuichelewesha. Unajua hapa kuna tanafi kidogo, ni kama ambaye kuna nini, kuna tanafi. Ukisema swala ni wajibu yamaanisha nini? Hufai kuiacha. Sasa wewe unaambia swala ni wajibu hata mwanzo wa wakati, lakini una ruhusa bwana kuiacha ule mwanzo wa wakati uifanye kuchelewa. Sasa wao wahepa hiyo, kuhepa hiyo ndo wakasema khalas, basi ile swala mwanzo wa wakati haitwi ni faradhi, haitwi ni wajibu, bali yaitwa nini? Sunna. Lakini hii sunna inasimama mahali pa nani? Ha? Pa faradhi. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh, wa minhum man qala, na miongoni mwao, yani hawa ashaba Abi Hanifa, minhum man qala, miongoni mwao kuna walosema mangala fi'luhu fi awwali alwaqti, kule kufanya kwake katika wakati wake wa kwanza, muraan, yaitwa ni muraa. Yani muraa ni kitu kilichochungwa. Alipofanya mwanzo wa wakati, hatusemi ni sunna ama ni faradhi, hatusemi ni sunna ama ni nini, ni faradhi, lakini twasimama kwanza, twangoja, yani kama mutawagifun, hatuwezi kusema kitu, mutawagifun alayhi, twangoja kwanza. Kisha asema fa in jaa akhirul waqti, ikija akhirul waqti, wakati wa mwisho, asema wa huwa min ahli alwujubi, na yeye alikuwa miongoni mwa watu wa nini, wa watu wa lazima, yani kuwa kwake swala ni lazima. Asema alimna annahu fa'ala wajiban, twajua kuwa yule alifanya wajibu. Wa in lam yakun min ahli alwujubi, na ikiwa yeye si katika watu wa wajibu, alimna annahu fa'ala naflan, twajua kuwa yeye amfanya sunna. Sijui kama imekuwa wazi. Almuhim ni kwa haya yote ni kwa ajili ya ile taarifu au maana ya nini ya wajib. Maana ya wajib ni kuwa kile kitendo huwezi kukiwacha. Sasa ukiniambia swala ni wajibu mwanzo wa wakati, ewe mbona tena yaruhusiwa kuiwacha, yani kuichelewesha? Hapo ndo ishkali yote. Lakini Sheikh anusuru kauli yake asema wadalilu ala ma qulnahu, yani na dalili tuliyosema sisi kuwa swala ni wajibu kutoka mwanzo, tamam, lakini waweza kuichelewesha. Na lazima ya fauri nini? Ni lazima ya fauri ni utie nia. Asema Sheikh wadalilu ala ma qulnahu, na dalili ya tulilolisema anna almuqtada lilwujubi, anna almuqtadi afwan, anna almuqtadi lilwujubi, ya kuwa lile linalojalia kile kitendo kiwe ni wajibu, huwa al-amru, ni ile amri. Amri ilipokuja imetuonyesha kitendo ni wajibu, khalas, yankwisha. Kwa hiyo ile ya dhuhuri ni wajibu, alasiri ni wajibu kuanzia mwanzo wa wakati mpaka mwisho wa wakati. Tamam. Na ile i'tiradhi yao ya kuwa mbona alafu yaruhusiwa kuiacha mwanzo wa wakati, Ataashiria tu asema shekhe, waqad tanawala dhalika awwal alwaqt, waqad tanawala dhalika, na hiyo amri imeenea, imekusanya pia, imekusanya nini? Awwal alwaqt, imekusanya ule wakati wa kwanza. Yani ile amri ilipokuja, kwa mfano swalini ya dhuhuri, na dhuhuri time yake ni kutoka saa 6:30 mpaka labda saa 9:30. Basi ile amri imekusanya pia mwanzo wa wakati, kama ilivyokusanya mwisho wa wakati, pia imekusanya nini? Mwanzo wa wakati. Tamam. Bigaulihi aqimi salata liduluki shamsi, kwa neno lake aqimi salata liduluk ash-shams. Asema shekhe, fawajaba an yajiba fi awwalihi, basi ikawa ni wajibu, Fawajaba ikawa ni lazima, yani sasa ikawa ni lazima hapa, la ilaha illallah, wajaba hapa kilugha, maana ya kilugha, an yajiba hapa kisheria. Kwa hiyo fawajaba yani falazima, falazima, na ikawa ni lazima kimaana, lazima iwe an yajiba, iwe ni wajibu ile swala fi awalihi, iwe ile swala ni wajibu kutoka mwanzo wa wakati pia. Kwa hiyo sisi tutaita swala ya dhuhuri kuanzia mwanzo wa time, ni wajibu, hata kama yaruhusiwa kuichelewesha. Kule kuwa yaruhusiwa kuichelewesha, haya masala mengine, tamam. Lakini mtu hapati dhambi. Ya Sheikh hajataja masala haya, lakini mtu hapati dhambi isipokuwa katika hali moja, ule wakati wote uepuke na nini? Na swala. Ule wakati wote uepuke na swala. Kwa hivyo swala imefungamana na hii time yote, ndio maana hufai kuichelewesha swala kutokana na hii time yote, lakini huwezi kuchelewesha swala itoke kabisa kwa ile time ambayo sheria imeweka. Lakini ikiwa ni katikati ya ile time ambayo sheria imeweka, haina neno. Naam. Asema Sheikh, fawajaba an yajiba fi awwalihi. Naam. Na al-igab yathbutu, na dhambi huthibiti ikiwa wakati wote huu hautofanywa lile jambo lililofanya nini, lililoamrishwa.
Tamam. Kisha asema Shekhe faslun, hiki ni kigawanyo. Asema fa in fata alwaqtu alladhi uliga alayhi alibada, ikiwa ule wakati utapita ambao ibada fulani imealikishwa, imefungamanishwa na wakati fulani, kisha ule wakati ukafanya nini, yani ule wakati ukapita, falam yaf'al fahal yajibu alqadha am la, na hakufanya yeye kile kitendo, fahal yajibu alqadha am la, basi je, ni lazima alipe afanye akidhi ama si lazima? Tamam. Fahal yajibu alqadha am la, je, ni lazima akidhi ama si lazima? Tamam. Walmurad huna ay hal yataallaqu wujubu alqadha bil amri alawwal. Hapa ye aslan mabhath haya anazungumzia ikiwa mtu atawacha maamrisho fulani, atawacha swala kwa mfano, swala ya dhuhuri ameitoa kwa time yake, hakuswali. Je, tutasema kwa ile ile amri ya kwanza lazima alipe ile ya dhuhuri? Maana kama umeomba swali tena ukapewa time ya dhuhuri, time ikitoka tutakwambia lipa ile swala kwa ile ile amri ya kwanza, ile ile fi'lu amri ya kwanza iliyokuja. Mazungumzo ni haya, asema shekhe fihi wajhani. Kuna nini? Kuna kauli mbili. Min ashabina mangala, miongoni mwa ashabi zetu, yani ashabi Shafiia, mangala waliosema yajibu, ni lazima kuwa ile ile amri ya kwanza yamaanisha yaitwaje, yafaidisha ama yamaanisha kuwa time pia ikitoka lazima yule mtu afanye nini, alipe kwa ile ile amri moja, ile ile amri ya kwanza. Tamam. Wa minhum mangala, na wengine wanasema la yajibu, si lazima illa bi amrin thani, isipokuwa kwa amri ya pili, kwa amri nyingine yani. Ndio huwa mara nyingine utasikia hal yajibu alqadha'u bi amrin jadid au bi nafsi al-amr. Je, lazima ulipe ile swaumu, ile swala lazima uzilipe kwa amri nyingine ama kwa ile ile amri ya kwanza? Ndio asema shekhe hapa wa minhum man qala, miongoni mwao kuna waliosema la yajibu illa bi amrin thani, haifai, si lazima kulipa isipokuwa kwa nini? Kwa amri nyingine. Mpaka tupate amri nyingine ndio tutakwambia inaitwaje, ukidhi ile swala. Asema shekhe wa huwa al-asah, na hiyo ndo sahihi. Hii kauli ya pili ndo ameinusuru. Kisha asema na dalili, aitaja dalili yake. Sababu gani tunasema hivi? Asema lianna ma ba'da alwaqti, kwa sababu kilichokuja baada ya wakati, kilichokuja baada ya wakati, lam yatanawalhu al-amr, ile amri haikuikusanya, haihusiani nayo. Yani kwa mfano ukiambiwa swali baina ya saa 7 na saa 9, swali ya dhuhuri baina ya saa 7 na saa 9 mfano, je, saa 10? Tutasema amri haihusiani na saa 10. Kwa hiyo si lazima uswali saa 10. Ikishapita ile saa 9 tutakwambia si lazima uswali nini saa 10 mpaka kuwe na dalili nyingine. Hiyo ndo maana ya kauli ya Sheikh. Tamam. Lianna ma ba'da alwaqti lam yatanawalhu al-amr, kwa sababu ilichokuja baada ya wakati, kile kilichoko baada ya wakati hakijakusanywa na nini, na ile amri. Asema Sheikh, fala yajibu alfi'lu, basi si lazima kufanya fihi, katika ule wakati, kama kabla alwaqti, kama vile kabla ya wakati. Naam, na ni wazi, yani mtu kuja na kitendo, kufanya kitendo kabla ya wakati au baada ya wakati, haiitwi kuwa huyu mtu ametimiza amri ya Allah jalla jalalu. Tamam, isipokuwa bi amrin jadid, isipokuwa kukiwa na amri nyingine, kukiwa na amri mpya. Tamam. Na tukiangalia kwa mfano swala na saum, amri zake ziko wazi. Katika ile swala bwana Mtume asema man nama, man nasiya au nama ala salatin au kafaratu salati an yusalliha man nasiyaha idha dhakaraha, au man nama ala salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha. Mtu ambaye amelala ama akasahau kuhusiana na swala basi ailipe. Hii ndo amri mpya. Amri ya kwanza ya swala ni waagimu salata, au waagimi salata liduluki shamsi. Hiyo ndo amri ya kwanza ya swala. Kisha sasa vipi yawa ni wajibu tulipe? Tusema wajibu wake umetokana na hadithi hii, man nama ala salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha. Naam, hii ndo amri ya pili. Naam. Na katika saumu pia faiddatun min ayamin ukhar, maelezo ni mengi inshallah. Kisha shekha ataingia katika fasli mpya inshallah, anasema idha umira bi amrin biibadatin fi waqtin muayyan. Inshallah tutazungumzia katika darasa ijayo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.